Bunge la Mombasa. Mimi nasema hivi kwa niaba ya sisi wa Kenya, kwa sababu timu ni mara nyingi nasema timu ni tatu. Kuna timu politicians, kuna timu wananchi na kuna timu matajiri. Na hawa jamaa ambao ni politicians wako na interest zao, saa ile wanatafuta kuingia uongozini. Huku wakija wanatuambia yale wanatuambia, wakifika kule wana yao. Na vivyo vitu vingine vya juu pia navyo nimetaja timu matajiri. Matajiri nao ndio hao nao wanamfeva wa kiti cha juu ili nao walindwe, kwa sababu tumefikia pahali ambapo Kenya hii hakuna msafi wote, yani imekuwa hiyo ndo kansa ya Kenya. So machache tu ambayo naweza nikasema ni sitaipeleka kisiasa, but ile kitu inafaa kama sisi wananchi Kenya tuielewe na tuitilie manani ni kwamba mtu akitajwa kwamba ni mfisadi ama ni mwizi, awe nani awe nani, apambane na hiyo hali yake, atajwe, apelekwe kotini, akajisafisha kwa koti kama inawezekana, na akaprove kwamba kweli mimi si mwizi. So hiyo ndo naona kidogo ikipambanwa pambanwa hivyo na vitu kama hizo zikianza kutoka toka, at least hata hizo serikali zitakazokuja, mimi hata natamani tuje tukuwe na serikali ambayo wabunge wetu CDF inaenda. CDF si ni pesa ambayo inafaa kusaidia watoto kusoma. Kuna Ministry of Education, wacha hiyo kitu iende huko. Wewe tafuta kiti ambayo kama mshahara ni 500,000, tosheka na 500,000 yako. Si wakati wa kampeni unakuja sasa unaanza kutoa 500 500 kwa kila mtu, pesa nyingi unamwaga. Hiyo pesa unafikiri ni mishahara yao? Ni hii pesa hii. Pesa za CDF, mtu anapewa 100 million, anasaidia watoto kama 500, elfu saba saba, zingine kidogo sijui kabros kabros, uchafu uchafu anatoa toa pale, anabaki na trikota ya hiyo pesa.
Je, nakuuliza, unaendelea, nataka tuelewane.
Sasa huo
Katika gazeti ya leo inaonyesha ile jopo rais amechagua ya kufanya uchunguzi wao wanakura murungura katika bunge, koti imesimamisha.
ndio
Alafu hapa wabunge nao
ndio kasikika hiyo swali yako. Maana yake ilikuwa huko.
Nataka wewe ndio uko kwa floor, nataka utuelimishe vizuri tuelewane.
Siulize wewe.
Rais amechagua jopo ya kuchunguza hawa wanakura mrungura, ni kweli?
Ndio.
Alafu koti nayo imesimamisha, inasema hiyo sio ifuati sheria. Je, huyu mwenye anaenda rais anaenda kusema eti umepatikana we ni mtu wa kukura murungura, atapelekwa ni jaji gani atamjaji?
Yes. Sasa hapo ndio makosa mahali inaingiliana. Tusikuwe pia na koti ambayo inasema sijui nini hii si sawa, hii ni sawa, wale whatever. No. Koti kama itasema hii jopo haikuchaguliwa kisawa, si ndio? Basi ipeane mwelekeo ambayo koti waseme kwamba rais angechagua hivi, achague hivi, achague hivi, achague hivi, ndio iwe sawa. Na rais bila uoga wala bila kupendelea afuate vile orders za koti vile zimesema, achague hao watu kama ni wa mirengo mirengo, ili kusikuwe na wonevu. Lakini kwa ukweli Kenya yetu saa hii, ukitaka haki ni pesa, ukitaka kila kitu, yani saa hii hata kazi paka uhongane. So corruption iko juu. Waacha hii maneno ipambanwe, yani kulipuke kulipuka. Mimi natamani hii maneno iendelee kulipuka hivyo hivyo, na yule atakayekuwa na atasema kwamba mimi sijaiba na atakuwa ameambiwa umeiba na ushahidi ni huu na huu na huu. Tunataka tuone hii kitu ikiendelea, ili mwenye aliiba kweli pesa ya Wakenya tumeona hadharani, kwa sababu
Je, sioni kama amejibu hiyo swali. Nimekuuliza, nimekuuliza vizuri.
nimesema yes, koti.
Huyu koti imesimamiza rais kwa ile jopo yake ya kuchunguza hawa wabunge. Je, huyu amesemekana amekula hizo pesa ama amekula hongo, atapelekwa koti gani na ni jaji gani atasimama mbele yake?
Nafikiri umesema kwamba koti imesimamisha kwa sababu haikuchaguliwa kisheria, kihalali hiyo jopo, si ndio? Ama
Alichagua ni rais.
alichagua ni rais.
Sasa si halali.
Koti ndio imesema kwamba si halali. Rais yani kwa fupi amefanya makosa. Ehe, rais amejichagulia. Ile madai koti yenye inaleta kudai kujaribu kuzima hii kitu. Sitaki koti ifunge hiyo kitu. Nataka koti kama watasema rais amechagua vibaya, basi watoe mwelekeo kwamba koti, serikali eneo rais anafaa achague vipi, lakini iendelee ili hao watu washikwe na tuwaone.
Haya, asante. Haya, tosha.
Huko mbele tuje tukuwe na bunge ambalo haliko corrupt bwana.
Yes, Msema Chambles. Karibu.
Hamjambo wananchi. Kwa kirefu ama kifupi ni kwamba kwanza rais hilo jopo amechagua, hakuna haja ya jopo. Kama watu wamekula wanajulikana, watu wakamatwe waende kotini kwa masala ya kwamba amefanya corruption. Hili jopo pia litahongwa, litaanza pia kulalia lalia. Bwana Rais, tunakuomba, tangu hii nchi ipiganie uhuru, watu wanaomba corruption imalizike na corruption haimaliziki. Leo umetoa ahadi utaimaliza. Bwana Rais, maliza hii, likamue ili jipu mpaka limalizike kabisa. Kwa hivyo hawa wanaosema kwamba mbona yule anakula hashikwi, serikali haiendi hivyo. Wewe ukiwa umeiba na ukishikwa wewe utakalia mtarimbo, huwezi kusema mbona yule anaachiliwa. Kwa hivyo rais, wewe kamata, mwambie Murkomen aanze kazi na Gachanja, wachana na hawa watu. Na hata huyo anayekuja kutoka Amerika huyo, kuna pesa zetu alichukua, kisha hizo pesa akasema amerudisha. Hajarudisha pesa, hakuna ushahidi. Kwa hivyo ilikuwa ni milioni 200 zikaliwa na hazijarudishwa. Kwa hivyo hata akishuka airport si masala ya kumshika ati ya kuweka crowd. Tupe zile 200 milioni ulizochukua, na kisha ulipochukua uongozi ukafanya pea we na Ruto ukajiregeshea zile pesa. Tunazitaka hizo pesa. Kwa hivyo wananchi, tulieni, rais atengeneze yeye na baba ili jambo linyoke. Mimi naona sasa umepatikana mwafaka ya kwamba pesa kwanza, waliojenga majumba ya kifahari zitashikwa zirudi, magari ya kifahari yatashikwa yarudi, na mwingine apelekwe kotini kwa kwenda Kamiti prison. Kwa hivyo Ruto, kama kuna watu wasema walipewa na Ruto, wanajijua wao, na Ruto ndio serikali, na Ruto pia anaweza akakupa wewe kama jaribio. Kwa hivyo wala alipewa jaribio hata kama la 10 million wakala, hilo lilikuwa ni jaribio, mshakula. Kwa hivyo tushawajua nyinyi ndio corrupt. Sasa kalieni mtarimbo. Nafikiri nimeeleweka. Shukrani.
Haya, tunaendelea, naona tunaendelea vizuri. Mheshimiwa, tunataka tu kichangio tuambie ama eremu tutaka kwa masikio kidogo, kwa sababu tunaambiwa Mheshimiwa William Ruto alikuwa anajaribu wabunge kuwapatia pesa wakule kwa mteo wao. Kwa kama sasa hii tuna ile tetesi inasema hao hao wabunge alikuwa sukuma yeye wakapitisha SHA, wakapitisha housing levy na financial bill. Alafu ya ine ni ile kusema impeachment ya Gachagua watu walikula pesa. Je, ikiwa mbunge yeye ni ikiwa wabunge kama sasa hivi vile tuko na tunasema sasa hivi wako Serena. Je, na wanasema wanamtaka rais mwenyewe akuje. Je, wakisema yeye ndiye anawaonga itakuwaje?
Thank you, Mr. Speaker. Nafikiri kila siku naambia sisi hapa ndio tunachezewa. Wananchi sisi ndio tunachezewa because there is nothing Hakuna kitu kama jopo, hakuna kitu kama mtu amehongwa wala nini. Bro, William Ruto has been an MP. Na kama ni kuhongwa, ma MP kuhongwa imeanza zamani. William Samoei Ruto pia amekula za rais mwingine akiwa MP. So saa hii ukija ukisema kwamba ati kunaundwa jopo sijui la kufanya nini, nothing like that. Wasting time. 2027 ifike, William Ruto arudi pale, wewe umekuwa confused, haujajipanga, uko pale pale tu unapambana na jopo. Hakuna jopo bro, because kweli wabunge before William Ruto aingie tumewaona wakiwa kwa Uhuru Kenyatta wakichukua pesa 5,000 5,000 chooni, na hatuku raise concern. Tuliongelea hapa kwamba oh, wanachukua na tukanyamazia, ikaenda hivyo. William Ruto akaingia, it is the same. Wamekula kiasi ya kwamba saa hii hakuna kazi wanakufanyia. Wakipewa kazi ya kufanya bungeni ya kutunga sheria, wanaenda kubageni nayo, wanawambia rais, hii kazi umetupa tukupitishie hii mswada ni how much? Hiyo ndio biashara wanafanya saa hii, hawatufanyii chochote, kazi yao ni kubageni na rais. Unasema tukupitishie bill, tukipitisha unatupa ngapi? Hiyo ndio biashara wanafanya. Sasa saa hii rais amefika mahali anaona sasa it is going too far. Wameitisha jana dala, saa hii wanaitisha, juzi wakaitisha 10, saa hii wamemove wanaitisha 50 bob. Rais anaona inaenda zaidi, siwezi patia hawa watu 50 bob. That's why ameraise hiyo alarm kwamba hawa jamaa wamekuwa sasa, wamekuwa too much, wananidai sana mpaka sasa siwezi move. Yeye anataka mambo iende, lakini wajamaa yani wameongeza. Juzi walimuitisha kuimpeach Gachagua pengine milioni moja moja. Sasa kumekuja mada ingine hapa ya kufanya, sasa wanaitisha milioni mbili mbili. So huyu jamaa sasa hii anaona hapana, hatutaenda hii style. Ushaelewa? Ulizoesha mtoto kumpatia shilingi 10 akienda shule. Sasa mtoto anaona ni haki yake yeye kuenda shule bila shilingi 10. Lazima umpe ndio aende, bila hivyo anajiangusha chini, anagalagala. Sasa wewe imagine kama kweli huyu mtu hajakula hiyo pesa, mbona ana complain? Why you are afraid and you are guilty? Kwa nini wanatupigia kelele hapa kutuambia rais akuja atuambie ni nani alichukua? Uliona wapi kwamba rais akisema ni huyu amechukua na mwenye kuchukua akasema ni mimi nilichukua? Kama mtu anaua akionekana na akifika kotini anasema kwamba sijaua bwana jaji, na alionekana akiua, lakini anaambia jaji sijawahi ua, itakuwa hii pesa yenye haikuonekana. So Mr. Speaker, hapa ni catwalk venye wao wanasema kizungu ambacho mimi sikielewi, wanaitanga catwalk. At the end of the day sisi ndo tunabeba ufalafala. Tumeachwa story ya kusema sijui pesa iende kwa ugatuzi, tumeletwa sasa kwa scandal yenye hata hatujui tutaipitishana wapi. Na believe me not, hawa watu my friend wanafanya biashara bro, na wamejua hii serikali ya William Ruto iko na pesa. Wakenya wamenyang'anywa pesa na pesa imeletwa sasa bunge tukule. Sasa wana bargain, wanahakikisha kwamba kama kweli ground ni mbaya, venye mnasema ground ni mbaya, sitoki bure hapa. Sinyi mnasema ground iko hostile. Siwezi kaa nikijua ground iko hostile alafu mimi nifanye hapa mchezo wa kipumbavu, niwe kama ule sijui jamaa gani niliona kule Western anakata magogo ya kuni na alikuwa deputy sijui nini. Nonsense. Sasa hawako hiyo ujinga, kila mtu anahakikisha kama sitarudi round 2 my friend, naondoka nazo. Na William Ruto alikuwa anawapatia, lakini amefika mahali anasema jamaa, enough is enough.
Kwa hivyo rais ndiye alikuwa na wangu.
Mbona unarudia? Mbona unarudia bro?
Mtihani alikuwa anawapa, wamefeli.
Mbona unarudia? Nimekwambia even William Ruto amekula za rais mwingine, akakuja mwingine naye akakula za mwingine, mpaka saa hii hata wewe ukiingia utakula. Wacha kujifanya hapa, utakula bro.
Bure nikaa hapa.
Na by the way Mr. Speaker, tuache kwenda huko juu, tuongelee hapa kwetu. Kila siku hapa idara ya polisi inakuwa rated kwamba number 1 katika corruption. Tujiulize, nani anapatia polisi pesa? Rais anapatia pesa? Si ni wewe? Mbona wewe hujiangalii kwamba kila siku unashikwa pale, badala uende kwa sababu gari yako haina logbook, wewe unapeana polisi pesa? Kwa nini unapeana? Na unajua vizuri gari haina logbook, na unajua vizuri hauna driving license. Kwa nini upatie polisi pesa? Mbona usijibebe pale ukajitetea kwamba ama uende unique ukachukue driving license? Sisi mwanzo tuanze kujiangalia before tuangalie pale juu. We are messing the country from down mpaka huko juu, Mr. Speaker. So thank you na to style up. Wacheni kubeba ati rais ndo anafanya, rais ndo anafanya. Wewe unafanya nini?
My friend, umemesi hii nchi, bro. Thank you, Mr. Speaker. Na kufanya mchezo na kukata mbao sasa hivi.
Sasa unanisomea. Okay. Thank you.
Tufanye ile inaitwanga elimu, tuelimishane, tujue chenye tunakitafuta. Na mimi ningependa kuambia mbunge hivi kwamba sio ati kwamba Wakenya hawajui chenye wanakitafuta, hawajui venye watakipata. Wanataka ukombozi. Shida ni kwamba hawajui wataipataje ukombozi, kwa sababu ukombozi wanaotaka na pesa bado sile wanataka. Sasa hapo wanakuwa njia panda, wanakuwa njia mbili. Na for your information, mbunge sana sana huanga hatoi pesa. Shida ni sisi ndio tunaitisha pesa, because before mbunge akuje kwa eneo lako anakuanga na vichuzi kwamba mimi nataka kuja hapo nipangie kikosi nije niongee. Wale vichuzi ndio huwa wanakuja wanaambia mbunge, basi wale watu hata mbunge watakunywa maji wapi ama watakunywa nini maji? Ushaelewa? So yule mbunge hata kama ilikuwa atakuja empty aje aonge maneno yake, lakini tayari ashaambiwa na vichuzi kwamba wale watu watataka maji ya kunywa. So anajipanga na kama 10,000. Na nikupe mfano, kuna rafiki yangu ameingia saa hii, nafikiri ata support ama ata second. Hapa hapa tu kuna mama alikuja hapa, na hiyo nitaongea kila siku. Kuna mama alikuja, maskini ya Mungu, akaacha 10,000 tu. 10,000 tulikimbiana tukaja kesho yake hapa 10,000, na rafiki yangu ako hapa ata confirm. So my friend, pesa inavunja mlima, na mimi huwa nakwambia inavunja mlima kwa sababu hata kwa kina huyu Bonje saa hii ni tambarare, kulikuwa na milima, lakini saa hii pesa imefanya Bonje imekuwa tambarare. Ushaelewa? So usidanganywe bro, ati kwamba ati unaweza piga mdomo tupu bila kuweka kitu kwa meza. My friend, it will not work. Lakini lazima tuweke limit kwamba ndio nimeweka pesa, lakini ule ukweli halisi ni kwamba ni nini natafuta, si ndio? Nikipata ile kitu, hawa watu ambao nimewaachia ile 10,000 isiwe ndio sorry, wawe nao watapata maendeleo, lakini usisumbuliwe. Na ningependa kuambia hivi, siku zote mchungwa ama mlimau hauwezi kuzaa chenza, lazima mlimau utazaa limau. So hii generation ya kusema sijui kuna Gen Z na Gen Z haa tumezaa sisi mlimau, alafu tunataka hao Gen Z wakuwe chenza, haitawezekana. Hii Gen Z unasema hapa imetoka kwa damu yetu sisi mlimau, alafu unataka Gen Z huyu akuwe chenza, wapi? Haitawezekana. Ni siku ile tutaondoka, ndio sasa kutakuja kile kizazi ambacho sasa kitakuwa hakina mlimau, itakuwa ni chenza kuendelea, chenza kuendelea. Lakini ukisema ati Gen Z tumezaa sisi hapa, watoto tumezaa sisi na huyu baba, alafu unasema ati yeye akuwe Gen Z na huyu baba tabia zake ni zile zile za kihuni, haitawezekana mpaka sisi tuondoke sisi. Ushaelewa? Ndio mambo iende mzuri. So Mr. Speaker, mimi chenye nataka kuambia wabunge wenzangu ni kweli hii nchi haiko sawa, na mimi nakubaliana na hilo, lakini shida ni kwamba tuliacha hii maneno kutoka from the word go. Wakati William Ruto alikuwa tunasema kwamba William Ruto si the right candidate to be, tuliambiwa kwamba mtoto wa kimaskini akipata, sisi tunasema kwamba ni mwizi. Sisi tuliambiwa hapa William Ruto akipata kwa sababu ametoka kwa maskini, mnasema ati ni mwizi. Tulipokuwa tunasema kwamba the guy is corrupt, ameiba Kimwereri na nini, tuliambiwa kwamba ati kwa sababu ni maskini ndio tunasema kwamba ati ni mwizi, ili hali dynasty wako na pesa na hatuwaoni. Sasa saa hii inakuwaje William Ruto yule yule maskini imekuwa sasa ndio mwizi? Anakuwaje mwizi saa hii na wakati wa ule alikuwa tayari ni mwizi, na mlikataa kwamba ni mwizi, mlikasema kwamba ni maskini amepata halali yake. So tabia yetu mbaya ya kwambia tukiambiwa kitu ndo tunapuuza, baadaye tunangojea matokeo mpaka tuone ndo tukubali. Saa hii Gachagua alipokuwa anadaiwa hizo bilioni sijui 2 sijui milioni 2, alipoingia mamlaka alitumia njia panda, akachukua pesa zake akaregesha. Hakusema kwamba hiyo ni haramu ama ni halali. Sasa saa hii ametolewa, anaenda kuambia Wakenya kwamba the guy remaining now, the president is corrupt. Okay? Na Wakenya wanabuy hiyo. Je, mbona William Ruto akirudi akisema the MPs are corrupt, wewe hutaki kusikia hii ya kwamba William Ruto anakuambia the MPs are corrupt, lakini that guy ambaye pesa yake aliregesha na ukanyamaza, anakwambia William Ruto ni corrupt na unakubali? Ni kuonyesha kwamba akili yako haiko sawa. Huyu alikuwa amepitishwa na koti kwamba pesa yako si halali na ikawa imechukuliwa na akaregesha ambapo haikuwa halali. Huyu unasema athibitishe kwamba hawa watu waliiba vipi.
Sasa si unaona Wakenya hapa ndio tunakuanga wapumbavu, hatutaki kuamini kwamba hawa watu tuko nao hapa kwa parliament ni wakora, kwa sababu wewe hautaki William Ruto akwambia kitu unasema hiyo sio sawa, lakini yule ambaye sasa ndio unampigia debe akisema kitu unasema he is right. Huoni kama kuna shida from there? So Mr. Speaker, we need to style up. Thank you, Mr. Speaker.
Anataka kuchangia kidogo.
Si kidogo, achangie sana. Sasa kidogo inatoka wapi?
Haya.
Hauta rekodi.
Rekodiwe huyo, nataka kupeleka mahali arekodiwe.
Ili muni kidnap. Usirekodi please. Hapa mulishatustua, mabunduki zilirushwa hapa, watu wakaogopa. Hapa hapa hapa. Watu walikimbia wote. Kuna hata mtu alisaidia mwenzake. Haya. Mimi kenye nataka kusema ni William Ruto akiwa president, after being sworn in, alipuzilia mbali cases ya all corrupt men and women. I hope hizo muliona zenye cases zao kotini zilibaki tu kidogo na watu wanakuwa wanaenda kufungwa. Si muliona hiyo? Cases za corrupt men and women wenye walikuwa kotini kwa issue za kuibia wananchi pesa zao zilitolewa, sio muliona? Aka appoint more corrupt men and women, akawapatia cheo, akawapatia different position katika hii nchi. Juzi ama jana muliona wabunge wakikasirika sana, na tena wanaongea wakisema, mmoja alisema anaitwa Caroli Omondi, "Ulituletea finance bill which was not popular, tukaipitisha hivyo hivyo. Ukatuletea SHA, wananchi wa against it, tukaipitisha hivyo hivyo. Ukatuletea sijui housing levy, tukapitisha hivyo hivyo." Parliament in the whole world kuna kenye inaitwanga lobbying. Na lobbying, mimi nafuatanga siasa ya Amerika sana. Wale wenye wa billionaires, wenye wako na mapesa, kama kuna law ama regulation yoyote inaenda kutengenezwa which is going to go against them, they can lobby millions and millions of money kuonga wabunge, our House of Representatives ama Senate, ku make sure that hiyo bill isiende through, na wanaifanyanga all of the time. Hii yetu ya hapa, there's lobbying yenye inafanywanga mara nyingi sana when the bills inaenda ku affect maybe private sector. So they will do whatever they can do to make sure that hiyo bill kama ni ya tax yenye inaenda kuwaumiza isiende through. And what will they do? Watapeana some of the vocal members katika National Assembly pesa fulani. Na hapa hapa ndio nyinyi wenyewe mulisikia that wabunge wanakuwa wanalipwa mpaka sijui 20,000 ndani ya choo. Si wao wenyewe ndio walituambia? So when the president said that that house is corrupt, that house is corrupt. Just the way amesema it is corrupt, that house is corrupt. Now we should not only blame one side of arm of government. When parliament as arm of government is corrupt, even executive, the person mwenye anasema the house is corrupt, ofisi yake executive yote is corrupt too. Because they are also part and parcel ya wenye wanapeana hao wabunge pesa ili bill zenye wanataka, like the financial bill yenye ilifanya so many Kenyans walikufa. Members of parliament were bribed. Hiyo iko katika public domain. They were bribed. Who bribed them? The people are now castigating them that they are corrupt are the people who bribed them. So Biblia inasema toa kitu kwa yenye iko kwa macho yako kwanza. Nitoe hii miwani yangu ndio naweza toa miwani ya huu mzee. Siwezi sema toa miwani ya mzee na nimeacha yangu. So sisi kenye tunataka kuambia His Excellency the President aanze kusafisha. Ashatuambia parliament is corrupt, which sisi wananchi wote hapa chini tunajua it is corrupt. Executive yake hapo juu is also corrupt. So if he is serious of fighting corruption, aregesha wale wenye aliwatoa akiingia ile term yake ya kwanza, the first year, wale wenye walikuwa na cases kwa judiciary and most of them were going to be jailed, na alitupilia cases zao mbali wote, waende washikwe. That is when he's fighting corruption. But hizi zote yenye tunaambiwa hapa mbele ya umma, hizi ni sarakasi, hizi ni mchezo za town. There's no war on corruption that the president is going to fight. There's no war on corruption. Hao wanatuchezea, washaona that ground is bad with them, na kuna mtu anataka kutumia hii njia ya corruption ili Wakenya waende wampigie kura tena.
If he is serious of fighting corruption, sasa hii tunataka kuona wenye waliiba, and some of them wako hapa. Hii stadium hapa hii imeenda na 2 billion ya pesa ya watu wa Mombasa hapa, imeenda hivyo na imepotea. Those people have not been arrested. Some of them wako katika cabinet yake who are question of being corrupt. Na yeye pia atuambie, so because there's information inasema that is 76 billion richer. 76 billion richer ametoa wapi? Because he has not built any manufacturing, he has not built any industry. Because according to understanding, people who are billionaires are people who have built industries, but only in Kenya mahali mtu anaamka leo, kesho yeye ni 76 billion rich ama 70 billion rich. Kuna list imewatoa. They have to tell us where have they gotten all these monies. If it's serious of fighting corruption, hizi pesa yenye anapeana, hizi pesa za inaitwa what? Empowerment. Empowerment zinatoka wapi? We need to ask those questions. Who is in charge kufanya audit za hizi pesa zimetoka wapi? Kila wiki almost we are wasting over 100 billion in a week. 100 billion is enough to fund so many projects here in this country. Hata tunaweza enda hospitalini bila hata kulipa hata shilingi. Watoto wetu wanaweza enda shuleni bila hata kulipa hata shilingi. But they are busy ditching out ma billions and billions of money per week. Hiyo pesa imetoka wapi? Was it also part of the budget? Na kama iko kwa budget, iko page gani? Tuende tusome that ofisi ya president ilipewa almost 100 billion ya kupeana empowerment. Sijui kama mnanipata. Because saa hii sasa huwezi sema huu ni mwizi na on your side kuna dhambi zinafanyika na watu hawaulizi swali. So kama tunasema huu ni mwizi, wewe pia side yako pia mpaka tuanze kuchunguza hizi pesa zenye Kindiki anazunguka nao each and every time zimetoka wapi, na Kenya hatuna pesa. Saa hii watoto wetu hawezi enda university because there's no capitation. Watoto hawezi enda secondary. Hospitali hizi saa hii ukienda hakuna madawa. Yeye anasema nyinyi mwendeni mtibiwe, dawa iko wapi? Counties government, as long as we are talking about corruption, tunashuka mpaka kwa counties government. Kuna watu wengine wameona that hii CDF, kwa sababu kazi ya CDF inafanya inaonekana, wanataka kutoa CDF itoke mahali iko, irudi kwa macounties ili waipore vizuri. Sijui kama unanipata? Washapora za county, sasa wanataka kupora hii ya CDF in a ways yenye wao wenyewe ndio wanajua vile itawasaidia. So wanasema itoke kwa mkono ya wabunge yenye wanakuwa wana act kama patrons, iletwe kwa county. Yet billions and billions of money zinakuja hapa kwa county, hatuoni kazi zao. Mniambie this financial year, hata last financial year, nini mpya hii county government ya Mombasa imefanya, for example, because tuko Mombasa, yenye unaweza sema at least hii imefanya hii? Waletewe tena almost 100 billion per constituency, waletewe hapa ipotee na maji. We are not going to allow those kind of corruption. Those are nonsense things that we cannot talk about. Uliza.
Akituambia kwamba swali langu ni kwa mbunge ambaye namheshimu, manake is a senior member. Yeye personally ako comfortable pesa ya CDF ikibaki pale ilipo?
I am not comfortable hiyo pesa ikikuja kwa mkono ya governors. Hiyo nimekataa. That's number one. But I will be comfortable hiyo pesa ikitolewa kwa any leadership position ya mbunge. Ikuwe tu independent fund yenye wenye wanamanage hiyo pesa inatoka from national government the way it is. Mbunge afanye kazi yake, akae tu kando, yeye akuje tu. Mbunge yuko huku, hii pesa iko huku. Hana uhusiano yoyote, because like the way things are happening here, wao ndo wanachagua nini, ma managers wa nini, wa CDF, wao ndo wanachagua. Ukishanichagua na niko pale na ile pesa na kuna mahali unataka nini, hata kama uko direct, si uko pale direct, bado tutapora pamoja, because utaniletea huyu nimpatie tenda ya kutengeneza barabara na huyu pia rafiki yako, but ni circle yenye inazunguka yenye ukianza kufuatilia it's not making sense sometimes. So mimi siisupport ikiletwa kwa mkono ya governors na bado siitaki kwa mkono ya MPs. Tunataka tu ikuwe national, ikuwe kama IEBC, independent kivyake. Mbunge afanye kazi yake ya representation, oversight na legislation. Hizo ndio kazi yake tatu. Kama hataki, aache. Tuko hapa tunaweza kusimamia kitu ya kuwa wabunge pia. Because ask yourself, why mbunge mmoja anatumia almost 50 billion, 50 million kucampaign na upige salary yake in is this 60 months? 60 months na earn 1 million kama ni nyingi, na campaign with even more than 50 million. Where are these people going to get back their money? Mshajiuliza hiyo swali? Hapa wakikuja ni kila mtu 2,000 2,000 2,000, unajiuliza hii pesa ataregesha aje? Hata mimi I cannot invest where I'm not going to get a profit. So nikimaliza nasema hivi, President amefungua Pandora box is good, but amefungua wakati yeye mwenyewe ashajua ground si nzuri, na yeye anataka ku ride on fighting corruption. If he is serious of fighting corruption, what we want to see, we want to see him arresting those people yenye wameiba pesa. Some of them he knows them, some of them are his friends, some of them amewaappoint wako katika nini, wako katika cabinet. Mmoja wao si ni Linturi hapa alikuwa na issue ya corruption, huyu wa former agriculture. Why is he still out? Arrest wenye waliuzia wababa zetu mawe instead of mbolea. That is when it's fighting corruption. Saa hii e-Citizen, pesa yetu ya taxes yenye tunalipa kila siku inaenda kwa mfuko raia anabeba ile e-Citizen yote. Hiyo ni nini? Nini? Engine ya Kenya, jamaa akikimbia nayo utampata wapi? Na Auditor General anasema zile pesa zinaingia na zinaingia hivi zinapotea, zinaingia hivi zinapotea. We want to see him fighting that. Hao wabunge, we are going to deal with them. Arrest hao wenye walichukua hizo pesa na arrest mwenye alipeana hizo pesa. Because you cannot arrest mwenye amereceive and you leave the person who gave the to give mwenye alichukua. So tunataka watu wote wa deal na that is when you are going to fight hii issue ya corruption once and for all. And tukimaliza na corruption, pia tuambie issue ya tribalism, because all of the time Gachagua ndio wanaita hapa tribal leader. Watuambie issue ya tribalism pia wao on their side, because you cannot point one community wameshika almost all positions, then unasema mtu mwingine ako tribal, na wewe on your side positions nyingi umepea your tribe. Sio kama mnanipata? So if you want to fight this war, unaanza na wewe, then sasa tunasema kwa ukweli, kwa ukweli hapa amefanya kazi. But hizi sarakasi za kila siku tumechoka nayo.
Swali, swali, uliza swali.
Member, nauliza namna hii, nasikia umesema rais kama anataka kufight corruption ashike hao watu na kuweka ndani, na wale wale wanapeana na wale wanapewa. Suppose kama incident ile iliyokaa, naona mwingine anasema wakati waliimpeach Deputy President, wanamwambia rais kwamba wewe ulitupatia pesa tu impeach Deputy President ambao alikuwa ni Gachagua. Je, member, unamaanisha nini ukisema ashike wale wanapeana na wale wanapewa?
Wajua wewe ni wa Matiang'i, unataka kuniset. Unajua swali yenye ameuliza it's just obvious, so, hata si lazima mtu ajibu. Sasa hiyo sitajibu. Sawa?
Sawa bwana. Nimekubali bwana.
Mimi nimemaliza.